Naam, na uwekezaji wa kutosha katika utafiti na huduma kwenye sekta ya afya unaweza kuleta ugunduzi wa tiba mbadala unaoweza kuokoa maisha ya binadamu, hususani katika zama hizi za maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Naibu Rais wa shirika la kimataifa la Green World linalohusika na uzalishaji wa dawa za mitishamba ambazo zimesindikwa kitaalamu, Dr. David Zhang amesema sayansi na mabadiliko yanaleta furaha na madhara kwa wanadamu. Bwana Zhang amesema hayo jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki wakati wa ziara yake nchini Tanzania, ambapo pia alizungumza na wasambazaji wa bidhaa zinazozalishwa na Green World jijini Dar es Salaam. Bwana Zhang amebainisha kwamba magonjwa yanayosababishwa na mtindo wa maisha yameongezeka kwa kiasi kikubwa kadri siku zinavyoendelea na kuendelea kwa viwanda, ambapo amesema shirika la Green World International limetumia fursa hiyo kuwekeza kwenye utafiti ili kutafuta tiba ya magonjwa hayo.
We are caring for the people's health. So we have quite a few businesses. One is the health products, pharmaceuticals, and also we are also doing the cosmetics, which is for the beauty. Okay, and also Green World is also involved itself in culture promotion. And the fourth one, Green World is involved in the investment, like capital. Yeah.
Zile dawa zote, zile product zote ni registered, zimesajiliwa. Kwa hiyo hapa tulidili kwanza na TFDA, wametambua baadhi karibu aina 15 sasa ambazo tayari zimeshatambuliwa. Kwa zinapofika zinapewa kibali cha miaka 3 na zile zinakuwa na stampu na kila kitu.
Baadhi ya magonjwa yanayosababishwa na mtindo wa maisha ni pamoja na shinikizo la damu, baadhi ya saratani, magonjwa ya mfumo wa hewa, magonjwa ya moyo, kisukari na kadhalika. David Ramadhan, Channel 10.